Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe ameyasema hayo jijini Dar-es-salaam mara baada ya kutembelea uwanja huo kwa mara ya pili ili kuona zoezi la kufungwaji wa mashine za kisasa zenye uwezo wa kutambua dawa za kulevya na nyara zingine za serikali.
Wananchi wanatambua tulielezea azma yetu ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti kabisa tatizo hilo, na mimi nimefurahi sana leo kwamba tumepita na nyewe wenyewe mmejionea, tumefunga mashine mpya kabisa ambayo sasa hivi inasubiri tu kuwekewa software ya kuweza kutambua kila aina ya madawa ya kulevya yanayopitishwa. Imeshafungwa, mmeiona. Na sasa hivi nimefurahi sana kuona mashine nyingine imewekwa nyuma kule kwa ajili ya mizigo yote inayoingia. Sio hivyo, pamoja na wenzetu upande wa TRA nao wamefunga mashine kuweza kutambua mizigo inayoingia ni aina gani. Nimefurahishwa pia na kiwango cha ushirikiano kilichopo katika vyombo vyetu vyote vya dola, kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere, vijana wangu wa mamlaka ya viwanja vya ndege, vijana wetu wa usalama wa
Meneja wa usalama uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Bwana Clemens Jingu amesema kuwa kufungwa kwa mashine hiyo ambayo itakuwa ikijiongoza yenyewe kwa kukagua mizigo ya abiria wanaoingia na wanaosafiri, tofauti na zamani ambapo mizigo iliyokuwa ikiingia ilikuwa haikaguliwi.
Ni mashine mpya kabisa tumefunga wiki iliyopita. Tunasubiri kufunga software mpya ya Narcoscan ambayo itaweza kudetect automatically madawa ya kulevya. Haihitaji analysis ya screener au intervention ya screener, automatically yenyewe ina detect madawa ya kulevya na tukiyaona tu tunayakamata. Na ile mashine ambayo tumeitoa pale tumefunga nyuma kwa ajili ya kukagua mizigo yote inayowasili. Mwanzo tulikuwa tukagui, lakini sasa hivi kuanzia sasa hivi from last week tumeanza kukagua mizigo yote ambayo inawasili.
Awali akiwa uwanjani hapo, Waziri Mwakyembe amewaagiza wasimamizi wa uwanja huo kuhakikisha kuwa omba omba wote wanaozagaa uwanjani hapo wanaondolewa mara moja, kwani uwanja huo ndio kioo na sura ya Tanzania, ambapo ITV ilishuhudia baadhi ya abiria wakipita na kuwapatia omba omba hao kitu chochote. Katika tukio lingine, Waziri Mwakyembe alizuru ghafla kwenye mizani iliyopo maili 1 Kibaha mkoani Pwani mara baada ya kupigiwa simu na waziri wa ulinzi na wa uchukuzi wa Zambia wakidai kuwa raia wao wamezuiliwa kuondoka na mabasi yao manne yaliyopitia bandari ya Dar-es-salaam kwa madai kuwa yamezidi viwango vya urefu kwa barabara za Tanzania, ambapo walitakiwa kulipa faini ya dola za Marekani 20 kwa kila basi moja.
Hatuwezi kuwashikilia watu wa nchi nyingine siku 4 hapa wanasubiri sisi tufungue, tumemaliza starehe zetu ndio tuanze kazi, ndio walipe. Huku jina la Tanzania linaharibika. Hii mimi nakimbilia kulilia bandari hii iendelee kupata mizigo hapa.
Sawa sawa.
Sasa unadai dola ngapi kutoka kwa hao?
Yaani hao wanatakiwa Jumatatu ambao ni kesho waende kufuatilia vibali, ambapo kila kibali wanalipia dola 20, ambapo sample ya kibali anachotakiwa kuwa nacho ni kama hichi hapo.
Bwana, achana na vibali hivyo, hiyo dola ngapi idai mamlaka ya bandari. Waruhusiwe waondoke, au otherwise mimi nitachukua mkono. Hatuwezi kuwakalisha watu.
Basi ngoja niongee na regional manager nimweleweshe hili swala.
Ongea na regional manager, mwambie waziri anaruhusu magari yaondoke sasa hivi, hiyo dola 80 italipwa na mamlaka ya bandari.
So after passing this weighbridge, they said the buses are very long. They cannot allow us to go. Then you said, oh, what's the problem? No, the length is too much. Yeah, it was beyond 1.1 meter. So we said, okay, how much is the charge? They said the charge is about, I don't know if it's 20, 220 or 40 shilling. So we said, okay, quite all right, we'll pay that. So they said, do you go and pay in town? So we said, here you don't have an office where we can pay because we can't go back to town, it's far. Then they said, no, the office is just in town. Go back to town. So we had to call our friend who was in town to pay for us.
Kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar-es-salaam, ni John Chacha wa ITV.